Tawala haujali maumivu ya watu. Wewe unachojali uibe fedha, ulimbikize mali, ukalale na malaya, ukaruke na ndege, ukalale na malaya, ukazini na malaya, mkutane kwenye baa, kwenye loji huko, upige misele, safari za hapa na pale. Mara wewe ni kubadilisha malaya tu, ni kubadilisha watu ambao wanauona uchi wako. Leo uchi anauona malaya wa Kenya, kesho anauona uchi wako malaya wa Zambia, kesho kutwa anauona uchi wako malaya wa Dar es Salaam, kesho anauona malaya wa Mbeya. Leo uchi wako anauona malaya wa Njombe, wiki ijayo malaya wa Sumbawanga anauona. Haleluya. Tunashukuru Mungu sio kidogo tena. Nianze kwa kukusomea maandiko katika Mithali 6 na ile 32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Yaani anayezini, mwenye mali, asiye na mali, mwenye cheo, asiye na cheo, masikini, tajiri, mwimba kwaya, mchungaji, afisa, asiye afisa na kadhalika. Anayezini hana akili kabisa. Hana akili kabisa. Yani hana akili kabisa. Ni afadhali ama ni heri kichaa anayeokota makopo kuliko mwenye mali anayezini. Ni afadhali kichaa anayeokota makopo kuliko mtawala anayezini. Ni afadhali kichaa anayeokota makopo kuliko mtawala anayezini, kuliko mwenye cheo anayezini, kuliko masikini anayezini, kuliko msomi anayezini, kuliko dokta anayezini, kuliko mwalimu anayezini. Ni afadhali kichaa anayekota makopo kuliko mtu wa aina yeyote anayezini, kwa sababu maandiko anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa sababu kichaa sio kwamba hana akili kabisa, chache ziko zimeondoka zingine, chache ziko. Ndio maana wanasemaga dishi limeyumba. Ndio maana kama ukimkuta kichaa anaokota makopo, basi ni ngumu sana kumuona kichaa anaokota mavi. Kichaa utamkuta anaokota makopo, lakini hawezi akaokota mavi. Lakini utamkuta anaokota makopo, lakini bado ataokota vingine ambavyo ni vyakula. Ataokota matunda, atajua hiki ni chakula, manake zipo, ila zingine hazipo. Sio kwamba hazipo zote. Sasa azinie na mwanamke hana akili, sio hana akili. Biblia imeongeza pale mbele kwamba hana akili kabisa. Uvae suti, ila kama unazini hauna akili kabisa. Sio kwamba ziko, sio kwamba ziko chache. Ni afadhali kichaa, ni afadhali kichaa, kwa sababu kichaa ataokota makopo, ndiyo, atatoa udenda, ndiyo, lakini bado atakumbuka kwenda chooni, bado atakumbuka kwamba hatakiwi aokote mavi. Hutamkuta anaokota kinyesi, ataokota makopo lakini hataokota mavi, ataokota makopo lakini hataokota mwiba, ataokota makopo lakini hatakaa barabarani, kwa sababu anajua kabisa atagongwa, anajua kabisa bado ataokota makopo, lakini huwezi kumkuta amekaa kwenye moto. No, mtu anayezini, mtu anayezini, mtu anayezini. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa ni mheshimiwa, umepiga tai, suti, umevaa kiatu safi, mahali fulani, unajiita mheshimiwa, unajiita mheshimiwa, upo kwenye viti vya kuzunguka, upo kwenye viti vya kuzunguka, unahutubia mikutano, upo na gari fulani mahali fulani, V8 mahali fulani, Land Cruiser mahali fulani, lakini umejisitiri, umevaa nguo suti safi, lakini kuna mahali ukipita anajua hamna kitu. Yani umeficha uchi wako, kinachoitwa uchi unachokifahamu kwamba kinaitwa ni uchi. Uchi umeficha kwa kuvaa suti, nguo za gharama, umeficha uchi wako, lakini kumbe unakuwa umeficha uchi wako machoni pako, moyoni mwako, wewe kama wewe, ila haujaficha uchi kwa watu, haujaficha uchi kwa jamii, haujaficha uchi kwa wananchi, kwa sababu watu wanakujua, ulishazini nao, ulishalala nao, wanakujua ulivyo. Umeficha uchi machoni pako. Una mali ndio, ila unazini, hauna akili kabisa. Umeficha uchi. Umevaa nguo umejisitiri, lakini umejisitiri machoni pako, umejisitiri mwenyewe, umejisitiri mwenyewe, haujajisitiri kwa watu, kwa sababu ulishazini na wengi, umezini na wengi, umelala na wengi, umekuwa ni malaya, ni malaya anayevaa suti, ni malaya mwenye cheo, ni malaya mwenye mali, ni malaya masikini. Unavaa nguo unajisitiri, ila umejisitiri mwenyewe, umejisitiri machoni pako, umejisitiri machoni pako mwenyewe. Kuna watu, yani picha yako ya uchi iko kwa watu, iko kichwani kwa watu. Na kwa nini picha yako ya uchi ipo kwa watu kichwani? Ulishalala nao, ulishazini nao, walishaona utupu wako, walishaona uchi wako. Kwa hiyo sio maungo tena ya kujificha, bali umeficha ni machoni pako, lakini watu wana sura ya, yani sura ya uchi wako ukoje, yote iko vichwa, iko kwa watu, iko vichwani mwa watu. Kwa hiyo wanakujua vizuri, wanakujua vizuri. Hakuna haja ya kuvaa nguo. Umevaa nguo lakini watu wanaona hamna kitu. Ni mheshimiwa lakini wanaona hamna kitu. Unasema mimi ni mheshimiwa, lakini kuna watu wanaona hamna kitu. Thamani yako ya utu inashuka. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, thamani yake ya utu inashuka kabisa. Utu wako unashuka, uwe ni maskini, uwe ni tajiri, uwe una mali, uwe una cheo, hauna, uwe kama nilivyo mimi, ila kama unazini, thamani yako ya utu inashuka kabisa. Unakuwa una thamani machoni pako mwenyewe, lakini machoni pa watu wanajua hamna kitu. Ndiyo ni mchungaji, hamna kitu. Ndiyo ni bosi, hamna kitu. Ndiyo ni mtawala, hamna kitu. Yule na yule, yule pale, yule pale. Mtu amekuchora kichwani kwake. Kila kitu kimejichora. Namna ulivyo. Mpaka anaanza kuona hivi hata cheo hichi alikipata pataje? Kitu gani kinamfanya aitwe mheshimiwa? Mbona hamna? Kitu gani kinamfanya aitwe bosi? Analingia nini? Hamna. Hamna. Kristo akusaidie. Na ndio maana unakuta ni mheshimiwa, ni mtawala, haujali maumivu ya watu. Wewe unachojali uibe fedha, ulimbikize mali, ukalale na malaya, ukaruke na ndege, ukalale na malaya, ukazini na malaya, mkutane kwenye baa, kwenye loji huko, upige misele, safari za hapa na pale. Mara wewe ni kubadilisha malaya tu, ni kubadilisha watu ambao wanauona uchi wako. Leo uchi anauona malaya wa Kenya, kesho anauona uchi wako malaya wa Zambia, kesho kutwa anauona uchi wako malaya wa Dar es Salaam, kesho anauona malaya wa Mbeya. Leo uchi wako anauona malaya wa Njombe, wiki ijayo malaya wa Sumbawanga anauona uchi wako. Malaya tu, malaya. Mheshimiwa, mheshimiwa gani? Msomi, msomi gani? Una akili, una akili gani? Afadhali kichaa ambaye ataokota makopo ila hawezi kuokota kinyesi, hawezi kuokota mavi. Manake ziko ila zimepungua. Azinie na mwanamke hana akili kabisa, hata chache hana, hata chache hana. Kristo awe pamoja na wewe, akili zirudi ili thamani ya ubinadamu irudi. Watu wanalia, wana maumivu, lakini wewe unaangalia tu cheo, unaangalia tu cheo, kwa sababu umeshakuwa ni mzinzi, kichwani zimetoka. Watu wanalia, watu wanatekwa, watu wanalia, watu wanaumia.
Lakini haujali, hauoni. Kristo awe pamoja nawe.